Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao.
Yaani engineer, tuko Disemba saizi, huenda anawaza mwezi wa tatu nini afanye. Ndio maana sisi dirisha dogo, hii nikupe tu exclusive, dirisha dogo si shughuli shaisha, ni kutambulisha tu, kwa sababu benchi la ufundi lilikuwa linafanya scouting yake, maeneo gani tuboreshe, naye anafaa kuja. Baada ya hapo engineer anashirikishwa, tunakwenda maliza. Dirisha dogo ni unafungua, lete mtu akatwange, hamna story nyingine. Kwa hiyo sisi tayari, yani hivyo watu wanawaza dirisha dogo, Yanga tushamaliza muda mrefu. Zamani tushamaliza huko.
Naamini kabisa huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndivyo? Taratibu. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa. Na you never know. Ni jukumu la mwalimu sasa kusema yupi anataka mtumie kati ya hao. Kiwataka wote wawili, tumetengeneza stiff competition kwa sababu tuna wachezaji 12 wa kigeni na hao wawili, maana yake sasa huwezi kuingiza hao wawili bila kuwatoa wawili. Kwa hiyo ushindani huo umekuwa mkubwa. Kwa wale ambao wapo kwenye nafasi zao, wanaona kabisa wanahitaji kuipigania hiyo nafasi ili waendelee kubaki. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Young Africans, na sisi kama club tunajivunia kuwa na wachezaji hao, na ushindani huo pia tunajivunia kuwepo kwenye timu yetu. Nakumbuka Luke Eymael siku moja alitaka kumchezesha goalkeeper. Yes, Will. Alitaka kumchezesha goalkeeper acheze ndani. Hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji Kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika.
Mimi nikwambie kitu, sisi Young Africans kwa nini tunajivunia timu yetu? Kwa sababu, na hii ukawaambie iwe clear kabisa, sababu hili jambo hawawezi kulikopi, hawawezi kuliiba. Yaani ndio sifa tuliokuwa nayo Yanga. Tunachojivunia nacho sisi, wao hawawezi kukipata. Sisi tofauti iko wapi kati ya sisi na Makolo? Tofauti iko wapi? Tofauti haijaanzia wakina Pacome, si kina, haijaanzia pale. Na ndio kosa walokosea hawa. Tofauti imeanzia kwa Engineer Hersi Said, kwa Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji, secretariat ya Yanga. Tofauti ndio iko hapo. Yaani tofauti ipo kama ni mti kwenye mzizi kule, ndio tofauti ipo. Umeelewa bwana? Yaani wao wasiangalie majani, jani hili limepauka, jani hili sio vipi. Hiyo ni end product. Shida ilipotengenezwa wapi? Sisi tuna mtu ana akili kaka. Tuna mtu anaitwa Engineer Hersi, ana akili mara 1000 bilioni ya watu wa kule. Na akili, yani anafikiria. Yaani engineer, tuko Disemba. Saizi huenda anawaza mwezi wa tatu nini afanye. Ndio maana sisi dirisha dogo, hii nikupe tu exclusive, dirisha dogo. Si shughuli ishaisha. Ni kutambulisha tu. Kwa sababu benchi ya ufundi ilikuwa linafanya scouting yake. Maeneo gani tuboreshe, naye anafaa kuja. Baada ya hapo engineer anashirikishwa. Tunakwenda. Maliza. Halas.
Kufika dirisha dogo ni welcome to welcome.
Yaani sisi siku, kwa sababu dirisha dogo ni unafungua lete mtu akatwange. Hamna story nyingine. Kwa hiyo sisi tayari, yani hivyo watu wanawaza dirisha dogo, Yanga tushamaliza muda mrefu. Zamani tushamaliza huko. Mimi na video nataka nikuonyeshe na video za utambulisho zipo huko.
Wataka nionyeshe?
Utambulisho wa dirisha dogo wachezaji zimo tayari huko. Utambulisho wa dirisha dogo tunao huko kwenye bado kupostiwa tu. Manake shughuli shaisha. Yani engineer ni mtu ambaye anakwenda mbele hatua mbili. Anawaza leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Makolo aliwawazia mimi kuna siku moja nikupe siri. Nikamwambia mbona kama tunalingana nao upendo tunakimbizana kama mdogo wangu Ali. Mimi nataka nikufundishe vitu vikubwa vitatu hapa Yanga. Nikufundishe namna ya kuwa msemaji mzuri, ujitofautishe na watu wengine. Sababu mimi ni mtu bino msemaji pekee ambaye siongei pumba, yani siongei jambo afu alitokei. Yani mimi siwezi kuja kukwambia kwamba Pacome anajua mpira akawa hajui mpira. Unaelewa? Siwezi kukwambia kwamba huyu anafungwa afu mimi nimenyooka hivi. Unaelewa bwana? Kama nakufundisha vitu hivi, nakufundisha kwenye uongozi, nakufundisha. Na akaniambia hawa, sio tunalingana point hawa. Kabla hatujakula Christmas, hawa tunakwenda kwenye mwaka mpya, pengine gap itakuwa 10. Engineer alishaona mbali. Alishaangalia timu, akaangalia mechi itavyokuja, michuano mingi inavyokuja, performance ya timu yao, akasema hawa mpaka tunakula mwaka mpya na gap ikawa 10. Tusubiri.
Maandalizi ambayo tunayafanya kwenye huu mwezi wa Disemba ni maandalizi tofauti kidogo, kwa sababu fixture ukiitazama ile ina michezo mingi na michezo yote ni migumu na ni michezo muhimu. Tuna mechi ya ligi dhidi ya Mtibwa, tuna mechi dhidi ya Medeama, tuna mechi dhidi ya Kagera, tuna mechi dhidi ya Mashujaa. Kwa fixture yetu imekuwa tight kidogo, na ukiangalia kuna safari, pumzika kidogo, mechi, safari. Kwa hiyo Master Gamondi pale Avic Town anatakiwa aandae sasa programu ambayo itahakikisha inatuvusha salama kwenye mwezi huu Disemba. Kwa hiyo hata sisi viongozi wa Young Africans na ujumbe huu na upeleka kwa wanachama na mashabiki wetu wajue kabisa hatufanyi maandalizi ya timu moja. Tunafanya maandalizi ya michezo ya Disemba ili tuimalize Disemba kuelekea mwaka mpya tukiwa tumeshinda michezo yote panapompendeza Mwenyezi Mungu. Mchezo unaokuja hapa ni dhidi ya Mtibwa Sugar, ni mchezo wa ligi. Na msimamo wa ligi sasa hivi ukiuangalia hautufurahishi pia. Unajua tuna msimamo huu wa Champions League, kuna msimamo pia wa NBC hautufurahishi. Kuna tembo ameshakuja juu ya mti tayari. Na sisi tunazunguka huko Afrika, tunatembea Ghana, Algeria. Kuna tembo mmoja amejitutumua hapa, amepanda juu ya mti. Sasa wananchi, kwenye msimamo wetu wa ligi huu hatufurahishwi na mtu akiwa namba moja na huyo mtu akawa sio Yanga. Kwa hiyo kazi inayofuatia ni kuhakikisha mechi na Mtibwa tunakwenda kupambana, tuvune alama tatu, turudi kwenye nafasi yetu pale juu. Mtibwa inawezekana akawa na shida zake nyingi ambazo anazipitia, lakini huwezi kuacha kutaja Uzoefu wa Mtibwa Sugar kwenye ligi, lakini pia aina ya wachezaji ambao wako nao. Ni muda wowote, wakati wowote wanaweza wakafufuka na moto ukawaka. Kama umeangalia mechi zao, wanakosa tu matokeo, lakini performance yao ni nzuri. Kazi inayofuatia sasa ni mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Medeama. Wanakuja Dar es Salaam. Kwao tumepata alama moja, Dar es Salaam wanatakiwa waache alama tatu. Utakuwa mchezo ambao wanachama na mashabiki wa Young Africans, nimeona mijadala yao mitandao ya kijamii na ninafurahishwa namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanajua mpira, wanajua kupiga hesabu zao vizuri. Haitaki tena msemaji nije niwaambie hili wale. Wanajua kabisa michezo miwili ya nyumbani ndio itatusogeza kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu. Imekuwa bahati kwetu kuja kucheza michezo miwili ya maamuzi kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, baada ya mechi ya Mtibwa tutakutana Benjamin Mkapa sasa kwenda kuhakikisha tunapata alama tatu za kwanza katika hizi sita ambazo zinafuatana, Medeama na Belouizdad.